Oya, fundi mkuu yuko wapi? Namzungumzia Chendu. Nimempa pesa abadilishe vifaa katika pikipiki yangu. Alafu cha ajabu pikipiki bado inatoa moshi.
Alikuwepo muda si mrefu. Sasa sijui kaenda msalani, sijui kaenda wapi, ila yupo.
Sasa nisikize, nimeipenda hiyo. Mwambie nikimpata kazi anayo.
Wewe nini wewe? Wewe utalalamikiwa mpaka lini? Wakati Sanga Spare Part wapo kwa ajili ya spare za pikipiki, tena au wanauza spare za pikipiki original. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Donge na Swahili. Hao wanauza reja reja na jumla. Tena wateja kutoka mikoani wanakuja wengi, wanakuja kufunga mzigo wa maana, na ofa kubwa iko pale. Yaani kwamba ukifunga mzigo wa milioni 5, yani ukinunua vitu vya milioni 5, usafiri bure, unapelekewa mzigo wako mpaka mkoa ulipotoka bure bila kulipa chochote.
We, usiniambie ni kweli hicho unachokiongea?
Kweli kabisa.
Yaani hapo utakuwa umenisaidia kweli ukinipeleka. Huyu jamaa ameleta pikipiki yake hapa kwenye ofisi yangu. Nimemtengenezea jana. Ila nimemwekea spare, zile spare fake ndugu yangu. Kwa hiyo hapa amekuja na huyu akiniona tu hapa nimekwisha.
Anaonekana yule ni mtata. Sasa ngoja nikusaidie kitu kimoja. Twende nikupeleke Sanga Spare Part.
Karibuni sana.
Asante sana. Hapa ndiyo Sanga Spare Part. Yaani wewe unachokitaka agiza hapa. Vifaa vyote viko original. Tena hakuna kubamba bamba hapa.
Sasa hapa mtaa huu wote huu nimeusoma ramani yake. Ili duka halinipotei tena. Ila sasa tatizo liko moja. Hapa atakuwa navyo vifaa vya boxer?
Sio vifaa vya boxer. TVS, GM. Yaani tena unavipata original. Muulize bwana mkubwa.
Eh bwana, naweza kupata clutch center ya boxer?
Unapata tena kwa bei rahisi sana.
Nipatie na block pia.
Bwana wewe. Sasa chukua na hili ndio lile duka lako kuanzia leo.
Hivi hapa.
Ngoja kwanza tucheke.
Ngoja kwanza tucheke.
Karibuni sana Sanga Spare Parts. Yaani tuko katika mtaa mmoja hivi huko Kariakoo unaitwa Donge na Swahili. Yaani wewe unachelewa wapi? Njoo upate vifaa original hapa kwa Sanga. Unakwenda wapi unataka kupata vifaa feki wewe? Eh? Welcome, welcome to the world.
Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma. Usiendekeze ujana, maana unaponza. Funzo, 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 funzo.
Nilikuwa nikisubiri tu nimalize kula kisha nikaoge, nadhani nimeshakoga. Na ukiangalia napigiwa simu hapa na rafiki yangu Captain Toz. Ananiambia kwamba bwana, ndugu yangu, mpira umeshaanza huku. Kwa hiyo nikasema acha kwanza niombe ruksa kwa mke wangu. Unajua ndoa bwana, ndoa lazima ufuate utaratibu, mke aridhike, kisha na wewe uweze kwenda katika sehemu ambapo umepakusudia. Kwa hiyo naomba ruksa yako, naomba ridhaa yako mke wangu, nikaangalie mpira. Unajua mwenyewe kombe la dunia hili. Mambo huku yameshaanza kushamsham kubwa. Banda la video mikelele mitupu, napigwa simu nasikia tunagonga mibati huko. Papa wewe, Manchester. Kwa hiyo acha na mimi nikafurahi kidogo na wenzangu.
Umeanza. Unajua kabisa fika mimi mambo ya mpira mpira siyaelewi.
Unatoka hapa usiku unarudi saa 8 unanisumbua bwana. Mimi mambo ya mpira mimi siyapendi bwana mume wangu.
Fahau mke wangu. Fahau mke wangu. Unajua nikwambie kitu kimoja. Wanaume wengi tunapenda mpira. Mpira tunapenda kuliko kula. Kuna muda mwingine mtu anaacha hadi kula anakimbilia mpira. Umeelewa? Na hapo nimekuomba ruhusa. Tena nimekuheshimu sana mke wangu. Hivi kimfano ningekwambia nakwenda labda pengine baa kunywa pombe au nakwenda kucheza draft, ungenikubalia kama mpira tu unanikatalia. Sasa kosa langu kukuomba jamani.
Basi nimekuelewa. Ila sasa nenda usichelewe kurudi.
Ndio. Sitachelewa kurudi. Kwani nichelewe kurudi? Mpaka saa 4 hivi na nusu nitakuwa niko hapa.
Basi sawa.
Naomba na mimi basi please.
Sitaki.
Nichumu bwana. Jamani kisi gani hilo kama la bibi yangu marehemu Nyakironga jamani, kama vile labda meno hauna ya mbele. Sasa
Nimekufanyia makusudi sababu si nilikatalia umeng'ang'ania.
Wewe ubacha mambo yako.
Bana nenda bana, usichelewe.
Unajua sasa hivi sasa na kipindi mpaka sasa nataka kubadilisha nikuite vinywele viwili. Maana unapenda fashion ya kusuka hapa tu viwili vinywele vyako.
Si umeniambia nakomwe tunda ubuyu ndo najificha ficha tena.
Na kwa mke wangu unalo kweli.
Funzo, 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 funzo.
Mai wake.
Hello.
Upo?
Mimi nipo geto.
Ah, sawa, nakuja sasa hivi.
Baridi, mimi nipo geto.
Vipi baba?
Baridi.
Halo. Nishafika mimi, niko mlangoni, fungua mlango. Okay.
Hey, baby.
Wow. Yo baby.
Oh my God.
Wow. Wewe, mimi wa mtu. Usijiachie sana mlangoni.
Okay, twende basi.
Twende ndani.
Twende.
Let's go.
Okay.
Hi, baby, say hi. Kimada na raha yake je. Yawa kajibana. Ai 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 ai. Ai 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 ai, mpenzi nimejibana. Asante. Unajua kupuliza wewe. Ndio pale unaposemaga unapuliza ili ipoe au unapuliza ili iwake.
Pole baby.
Asante. Hiyo sauti yako ya pole baby inanikongesha nafsi yangu. Lakini kwa mke wangu, yani hapo ningeambiwa wewe komaa mtoto wa kiume wewe, kwani shida nini bana wewe kujibana kidogo tu kademu bwana unalialia, lakini wewe unanibembeleza.
Oh my God. Pole.
Asante sana. Niseme kitu kimoja tu. Huku mimi nawapenda kwa sababu unajua kuzungusha. Lakini mke wangu mimi kule kuzungusha hajui, nakwambia ni feni muda wote ile joto tu. Lakini huku feni inazunguka lenyewe kabisa yani.
Oh my God. Pole.
Mtoto akichuga wewe. Si.
Karibu baby wangu.
Okay. Nakaribia pale kwenye sofa au nakaribia huku katika uwanja wa Taifa?
Kwenye sofa kwani tuna kikao?
Kikao kutoke wapi? Sina kikao mimi hapa, nimekuja kufanya kazi zangu tu maalum. Kama mandonga tu yani hapa leo kazi mwanzo mwisho.
So, karibu baby wangu.
Wewe. Yaani mwanamume hata ukiwa na nguvu vipi kwa mwanamke mjinga.
Funzo, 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 funzo.
Odi.
Pita, mlango uko wazi.
Mbona mlango umewacha wazi?
Funzo. Funzo.
Niambie Mai.
Poa vipi?
Fresh, unajua? Mume wangu kule ameniambia anakwenda kuangalia mpira. Sasa tufanye haraka basi, nisije nikachelewa kurudi nyumbani.
Wewe mwenyewe si unajua mimi leo.
Nakuelewa, na ndio maana ninaweza kumkimbia hata yeye nakuja huku. Sababu nakupenda.
Baridi haina noma.
Na.
Funzo. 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 Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu.
Vipi sasa, mbona unavaa?
Kwani mimi nilikwambiaje? Eh? Nilikwambia kabisa kwamba mimi nimemwaga mke wangu na kwenda kuangalia mpira. Sasa lazima nivae kwa muda huu ili niwahi.
Hapana bwana baby, mimi sijaridhika ujue.
Hujaridhika nini sasa?
Yaani wewe kila siku ukija hapa una haraka au mke wako, mke wako. Kwani mimi huku ndani ni nani? Sikuridhishi au?
Lakini Noli, kwa nini hauridhiki wewe? Yaani kwa shughuli niliyoonyesha hapa uwanjani 3-0, wewe baada ya kudaka ukaona achia nafunga tu. Lakini bado unahitaji tu, unahitaji niendelee kubaki hapa. Mimi ni mume wa mtu, unalijua hilo. Hapa tunafanya wizi tu kwa sababu ya mapenzi yangu nakupenda. Sasa tena usini control kiasi kama hicho bwana.
Mimi nimeshasema uondoki.
Ah, mimi naondoka.
Nimesema uondoki.
Sasa Mai, unakumbuka mchana alikwambia nini?
Nakumbuka.
Ndio hivyo tena, Jumapili ndio ile shughuli ishafika. Nataka nikanunue kijola cha sare.
Sawa. Mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Acha niende kwa wakala nikakutolea pesa.
Sawa Mai. Basi tuongozane wote au?
Una akili wewe? Hivi ndio tumetoka mimi na wewe sasa hivi hapo. Tumekutana na mumeo barabarani hapo. Unafikiri itakuwaje?
Basi sawa Mai, nimekuelewa.
Hilo ndio jibu.
Funzo. Funzo. Funzo.
Sema poa, ila nimependa sana show yako ya leo.
Hata mimi nimeenjoy Mai leo.
Au si?
Funzo. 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 Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usijejutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu.
Sasa mbona unifungia mlango kwa nje jamani?
Nimekwambia tulia, acha mapepe. Si nimekwambia na kutoa hela.
Yaani kutoa hela ndio ufunge mlango na makomeo na makufuli kweli?
Mwenyewe unajua chumba changu anaingia masela kibao. Sasa nikiacha wazi hapo mwenyewe utashangaa yani.
Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu.
Na ufunguo nimeficha. Maana nilijua tu ukija hapa utaanza kuondoka na haraka haraka zako.
Wewe. Hebu nipe funguo, njoo funguo yako.
Asikupi. Wewe mwanaume gani usielewa kila siku naongea kitu kimoja, sijaridhika sijaridhika. Mke wako kila siku tunalala naye huko.
Alafu saa hizi sasa ni muda umeshakwenda. Yaani mpira ushakwisha. Sisikii wala go, wala go sisikii huko. Ushaelewa? Sasa mimi nikibaki hapa mke wangu nitaenda kumwambia nini mimi? Sasa wewe ni mwanamke gani usiyeridhika? Na kitambi hiki ex wangu, na kitambi hiki mpenzi wangu. Kweli kabisa mimi ninaweza kwenda kupambana tena? Eh? Yaani hapa kama vitani mimi narudishwa nyumbani, na ndio rudi nyumbani mpakani upawezi. Ndio tafsiri yake, kitambi kikubwa hiki. Ushaelewa? Sasa nipe funguo niwahi kwenda nyumbani nikatengeneza heshima ya ndoa.
Sikupi.
Ndio hii misemo anasemaga, oh jamani, wahenga wajinga kweli. Muda wengine walikuwa wanaongopa ongopa tu. Mwanamke anapigwa na upande wa kanga, kwa usumbufu huu unaonisumbua nitakupiga mibao. Mimi sitaki masuala ya upande wa kanga, nitakupiga kweli. Ushaelewa? Hebu nipe funguo bwana.
Nishakwambia sikupi. Kwani tupigizane kelele?
Kwa hiyo unataka tena? Unataka tena?
Funzo. Funzo.
Samahani kakaangu, samahani uko hamna mtu umepishana naye. Kuna mtu Niibia simu kakaangu, naomba unisaidie.
Kakuibia simu?
Ndio kuniibia simu.
Ah, yuko vipi huyo mtu?
Hapana, nimesahau. Kama mzura hivi kakaangu, naomba unisaidie.
Ah, mrefu mrefu hivi.
Ni mrefu ndio.
Ah, sasa sikia. Ni huyo kaka nimekutana naye na namjua vizuri.
Kakaangu, naomba unisaidie mimi Mungu.
Anaitwa MC. Sikiliza, twende kupeleke geto kwake, twende. Twende.
Sawa kakaangu, naomba unisaidie.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Mimi leo sijui kimenikuta nini.
Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Mume wangu akirudi saa hizi jamani, na ndo muda wake huu, mpira umeshaisha jamani.
The number you're calling is not reachable. Press any key to finish the recording.
Hebu nipe. Wewe. Oya, nipe funguo. Acha upuzi bwana. Unataka mpaka watu watusikie kama sisi tunagombana huku bwana. Mtu gani usilizika vitu vidogo tu, usilizike kila siku, kila siku. Mimi nakuwa na tabia kuja usiku huku kwako, usilizike. Wewe nani? Why did you not? I'm not you are talking about from you is kuchomoka maybe sometimes unanichanganya. Ah. Shit, come on. Okay. Oe, acha masiara basi. Oe. Sasa unalala vipi sasa? Nije funguo basi, funguo umeweka wapi basi? Ah. Kaeka wapi funguo huyu jamaa? Ah. Ha. Kafunga kweli. Oya. Hebu fungua mlango bwana. Lete funguo bwana. Oi, Noli. Hebu kuwa serious. Kuwa serious. Mimi ni mwana ndoa. Ndoa yangu hata haijatimiza mwaka, ndo kwanza na mwezi. Hebu nisikilize basi. Nionyeshe funguo. Sasa usingizi unapata saa ngapi sasa? Oya. Wewe. Usingizi unapata saa ngapi sasa ujinga bwana? Oya, oya. Oya. We. We. Ona mkono uko wapi? Ah. Ye. Ewe nongo. Nongo eh. Awile. Nwawa awile. Ah. Haya ndo mambo yakafia geto. Sasa geto sio langu. Alafu mwenyewe ndo huyo chali. Pumzi haiji wala haitoki. Mlango kanifungia. Kijasho chembamba kinanitoka. Aya, natokaje huko?
Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela. Unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze. Akitaka nikufunze, ukishelewa nikutunze.
Binadamu gani naishi kama nyani, unakula mpaka shemeji mcheki usoni. Ni vyema tu.